Yes, ladies and gentlemen, ni Odiero Ja Mjengo kama kawa. Warembo wananiita ODSA, ODSA. Vienyeji wananiita, unajua vile vienyeji wananiita?
Ah, sijuagi.
Otis Wuod Atis Nigga.
Eh, Otis Wuod Atis Nega.
The only man mwenye ako na jina kama ya mama yake. Mama yangu ni Atis, mimi ni Otis. So naitwa Otis Wuod Atis Nigga.
Oh. Otis
Hao ni vienyeji ndio wanani. Nikifika home, Otis Wuod Atis Nigga ameland.
kusema.
Niite Odiero Ja Mjengo, tunapiga story mjengoni kama tuko tumemaliza mjengo tunapiga story. Tuko hapa na
Manoti kama kawaida.
Manoti. Manoti, mbona unaitwa Manoti?
Hiyo jina Manoti, unajua nilikuwa najiita Kashista ile time nilikuwa naanza usanii.
Kasista.
So in short ilikuwa inaitwa C Star. C Star.
Sister. Oh.
Sasa kuna siku nimeenda Jomino hiyo time ya kitambo, nimepata kina Visita Leduk pale studio, wananiuliza wewe ni nani?
Sita hao wa kuimba.
Wananiuliza unaitwa, na nikamwambia naitwa C Star. Wakaniambia kwani hutaki kuwa star? Hiyo jina ileti.
Oh, ati sister.
C Star. Wakaniambia hiyo jina ileti, hebu chagua jina zingine. Nikataja taja majina mbili tatu hivyo, wakaniambia Manoti naweza. So kutoka hiyo siku ndo nikajiita Manoti.
Hey, bwana Manoti bwana, hiyo ni jina ya pesa bwana. Ukiambia mtu hauna pesa, mtu anasema huyu ameninyima tu. Ni lakini ni pesa ya kitambo, si ya noti mpya.
Yangu ni ya kitambo lakini bado iko na value.
Yeah.
Si za Kenya, ni zile za majuu.
Oh, inaitwa dollars and euros. Kama kawa kama dawa, tuko mjengoni, unaona hapa tuko site, napiganga story za watu wa kibarua. Manoti, kuna Kiswahili inasema usidhanie kumbe sie ndiye.
Usidhanie kumbe sio ndiye.
Usidhanie kumbe sie ndiye ile.
Sinafaa iseme sio ndiye usidhanie.
Kizungu inaisema not that glitters is gold. Not that glitters is gold.
Okay.
Usione mtu amevaa suti ukamuheshimu.
Usione mtu amevaa suti, ujui ndani amebeba mende, kunguni, viroboto, hiyo ni mnyambuliko wa vitenzi.
Ndugu yangu bwana, acha nikupatie story. Siku moja tumeenda harusi ya mkubwa wetu wa kibarua, alikuwa anaitwa Kimani.
Nini ilikuwa wapi? Safari ilikuwa inaenda wapi?
Safari ilikuwa inaenda Nyeri, Nyeri County.
Nyeri.
Kwa Manjeri.
Kwa kina Njeri huko. Oh.
Bwana, watu wa kibarua bwana, kila mtu ametafuta nguo yake smart. Mimi nilichukua sweatpants nyingine ya 250. Bwana, ya kipesa. Sweatpants ya 250 bwana, sweatpants nimepiga na loafers.
Hapo suliua. Yaani wewe ndio ulikuwa kusema hiyo siku.
Sasa loafers bwana, si ni nguo kiatu ya official na sweatpants. Yeah. Sasa mimi tumepiga, kila mtu amevaa yake kivalio chake.
Oh.
Ile smart. Sasa kuna rafiki yetu Amolo. Amolo bwana, Amolo alitonga suti bwana.
Amolo umesema amedunga suti ile mbaya.
Bwana mimi tangu hiyo siku sijai heshimu mtu amevaa suti. Amolo alivaa suti bwana.
Amolo amevaa suti. Unasema imepigwa pasi.
Imepigwa pasi suti bwana. Ukiona mwanaume amevaa vizuri na anapanguza kiti karibu 3 minutes, kuna kitu anaficha. Ushaiona hawa watu wakikuja bwana, watu wamekaa tu, viti ziliza hizi viti za plastiki, viti zilizapanguzwa mpaka akaona, alafu yeye anakuja hapa anaanza kupanguza kuangalia vumbi hivi hivi, kuna kitu anaficha.
Kuna kitu anaficha.
Hao ni watu labda ndani ya iko sawa, kiharufu kianza kutoka wanataka wasishukiwe juu watu watasema huyu ni msafi sana hezi.
Hata alionekana akipanguza kiti. Huyo sio huyo ananuka.
Sasa tumefika Nyeri. Wacha kufika Nyeri hapa kwa gari. Bwana, kila mtu anaachia Amolo kiti. Amolo akaambiwa ati Amolo we kana na driver bwana, hiyo suti huwezi kaa nayo hapa nyuma.
Amolo ni VIP.
VIP. Amolo amevaa yake yote bwana.
VIP.
Hata driver alikuwa anapata time ngumu bwana kuchange gear. Mpaka uliza Amolo na Werusa. Ati nataka kuchange gear bwana.
Songesha mguu nisichafue suti.
Ay. Amolo amevaa suti. Tumefika Nyeri bwana. Bwana tumefika Nyeri bwana, Amolo anapewa inaitwa VIP treatment. Amewekwa nini kiti ya mbele. Bwana karibu hata bwana harusi awachilie kiti yake.
Oh, Amolo, kwa hivyo ni harusi mlikuwa mnaenda hiyo siku?
Tulikuwa tunaenda harusi ya mkubwa wetu. Sasa watu wa kibarua wameng'ara, Amolo ndiye amepiga suti yake yote.
Oh.
Bwana ndugu yangu wacha Molo bwana, watu wanapita bwana pale kwa harusi bwana, Molo ndiye anauliza utakunywa soda gani?
Wengine wanapitwa.
Bwana mimi na wanaangalia sweatpants wanasema si mtu wa sweatpants huyu ni watu wa kungoja chakula ya watu wote.
Amolo ndiye ametoka Nairobi.
Amolo anauliza bwana Molo karibu amekunywa soda zote. Alianza na Fanta.
Fanta Orange, akakuja Black Currant, Coke, kuna Coke Currant.
Koko kuna tu Coca-Cola.
Kuna Coca-Cola, oh, Sprite, akaleta akaambiwa Sprite leta Stone. Stone ameonja kidogo, amepewa Diero malizia.
Kumbe wajue Amolo ndio mtu wa kibarua, anakuanga mtu wa mkono, ameomba suti. Ay, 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 ay. Bwana si tumemaliza harusi. Watu sasa wanarudi. Hapo ndio nilijua kumbe ajali haina kinga na ajali tena haina aibu.
Ajali haina kinga. Kwa nini ilifanyika?
Bwana ukiona watu wanatembea hapa nje wamevaa vizuri, ndani ndio muhimu. Bwana tulipata ajali.
Wapi huko?
Tukirudi sasa, tukirudi Nairobi.
Katikati ya barabara.
Katikati ya barabara ya huko. Bwana wacha ajali bwana, usaona ajali imefanyika bwana, sasa unataka kujua vitu watu walivaa ndani.
Amolo amevaa nini ndani?
Unajua ajali imerarua manguo, imerarua suti, imerarua suti bwana. Kumbe Molo alivaa ni boxer ina kazi miniskirt. Yaani hii hapa ndani mbele unaona hii junction yenye inashikilia mapaja ya left na ya right.
Na right.
Ilikuwa kauzi kadogo tu.
Unasema Amolo amevaa thong.
Thong yenye imeraruka bwana na imepigwa kiraka. Ukiona mwanaume anapigia kiraka boxer, hiyo maisha imemlemea.
Maisha imemlemea kabisa.
Sasa Molo bwana usaiona watu wameumia. Watu Amolo amepelekwa ICU. Amolo anakataa.
Ameumia lakini baada akataa sipeleke hospitali.
Amolo anasema bwana, kama tunaweza pita Gikomba.
Fundi afanye kitu.
Mnichukulie hata boxer ya nini mtumba huko Kenyatta bwana, manazo watanichekelea bwana. Yaani bwana bwana boxer umeraruka. Boxer umeraruka bwana na umepigwa kiraka bwana, na boxer uko na manini. Minakaa hapa mbele. Minakaa ni kama oil fulani huwa inapakwa.
Ameparara mbaya.
Ameparara bwana. Alafu Amolo ni mtu mfupi. Alafu unajua mtu mfupi bwana, mtu mfupi akipakanga mafuta mkono yake ifikangi kwa mgongo.
Huku ulikaa amepakwa simiti huko nyuma. Mtu anadhania yeye sasa ndiye ametoka mjengo. Diero saa hizo amegara.
Amolo umeparara. Ay ay ay, Amolo ameparara bwana, Amolo ameparara bwana. Itabidi bwana tupite Gikomba kwanza ndio tuchukue boxer ndio avalizwe.
Ambulance imeambiwa ambulance wi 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 wi, lakini Gikomba usiende Nairobi Hospital kwanza, Kenyatta Hospital kata kona.
Sasa watu wanashindwa. Hapa Gikomba kuna kuanga na hospitali, ambulance wiu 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 inapenya songeni wiu wiu inatafuta boxer.
Amolo.
Amolo, bwana hapo ndio nilisema usione mtu ameng'ara ukadhani ati sasa ni maendeleo zaidi. Wengine wanavaa tu kufunika nje, lakini ni real sense ndani.
Yeah.
Unaona huyu mtu anaana manguo mzuri, huyo ndi huyo ndiye amebeba pesa na alafu mtu ana nini, mtu hajavaa vizuri vizuri sana, kuna kitu amevaa ndani.
Huyu ndiye amebeba pesa.
Wachana na hao wanataka kukusumbua kwa meeting, amepanguza kiti, amepanguza kiti, hadi iko na uchafu hii, kuna kitu anaficha. Bwana Molo bwana alituaibisha bwana. Ay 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 ay, bwana mtu wako ICU. In fact hata mdomo yake imeumia haiongei. Anaitisha pepa andike kitu anataka kusema.
Oh. Sasa Molo akutuna kalamu boxer Gikomba.
Gikomba.
Boxer Gikomba.
Nasa embarrass.
Ayo. Amolo.
Amolo, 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 suti. Suti ni mzuri tu ukivaa na kitu mzuri ndani watu wa kibarua. Tusiombe suti, itajulikana tu.
Inajulikana
Mungu ako na njia ya kuonyesha vitu kwa
kwa njia zake.
njia zake. Sasa Molo alikuwa anatubangaiza ati ameng'ara, ameng'ata, kumbe ndani hata boxer hakuna.
Amolo.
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 Na kuna watu wengine mwa hiyo story ya boxer. Usaiona mtu wa kibarua amevaa boxer ya Gucci?
Sijaiona. Yale sinaandikwa Gucci.
Gucci, unajua Gucci? Gucci original.
Naijua.
Kuna siku bwana ule mwenye nani anaitwa aje? Odiwo.
Odiwo.
Odiwo si unamjua?
Yeah, Odiwo namjua.
Odiwo amekuja na boxer ya Gucci kwa mjengo bwana, anatutiza. Unajua Gucci ni expensive.
Sana.
Kumbe jamaa wakati hiyo alikuwa anaishi Kawangware. Kawangware unajua ni karibu na matajiri, Lavington. Sasa Odiwo amevaa Gucci. Sasa hapo ndo nilijua bwana, sio kila panya bwana, usiaye huwa panya yoyote kwa nyumba yako.
Oh, panya imetoa hata panya imetoa Gucci Lavington imeleta Kawangware.
Kumbe Odiwo bwana, ukisione wanaume bwana wana sababu hii Nairobi.
Kaingiza kwa shimo ya
Kuna wanyama wangapi mnyama kama panya? Mtu asikukujie ati dawa ya panya dawa, mfukuza kabisa. Hao ni wanyama wanatuletea faida. Siku na watu wa kibarua wengine Manoti, unapata hata hujawahi pika nyama for the last one month. Kama hujawahi pika nyama, unapata panya imetoka kwa jirani, anakuja analamba sufuria.
kweli eh.
Sufuria yako inakuwa na tumaini siku
Iko na hiyo harufu ya nyama nyama kidogo.
harufu ya nyama. Sasa usiwahi dharau. Sasa yule jamaa Odiwo alikuwa anavaa boxer ya Gucci. Nikauliza Odiwo bwana, unalipwa tu 300. Hii boxer ya Gucci umetoa wapi? Kumbe jamaa panya ilitoka mali wadosi wanaweka nguo chafu.
Odiwo.
Wadosi wanaweka nguo chafu. Sasa panya kutoroka hivi ikakwamilia shingo.
Oh, boxer imekuwa kwa shingo ya panya.
Panya imekwama kwa inarudi home.
Panya pia ila otherwise nayo mpaka kwa nyumba yake,
Mbio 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 mpaka kwa nyumba ya Odiwo mali zinalalanga.
nyumba kwa ile shimo yake.
Kwa simo juu unajua
Pia ni kubwa na Gucci.
sasa hapa kwa simu Odiwo ilikuwa na hizi nini kiti ya plastic. Kiti ya plastic. Sijui kiti panya iligonga kiti ya plastic, miguu ikalala flat, sasa miguu imehang hivi. Sasa ikashika shingo ya paka na box. Na binadamu hawana adabu.
Watu wanatafuta dawa ya panya.
Bado unapanda anapanda panya hapo imeleta boxer, bado anataka kupiga panya.
Odiwo. Shukuru panya.
Shukuru panya. Ndugu yangu, usione kila mtu amevaa boxer expensive umedhani amenunua. Wengine wamefanyiwa shopping na panya.
Imetoka kwa jirani.
Ile kwa jirani, na hiyo ndio maisha ya kibarua. Lakini hiyo ndio maisha ya kibarua.
Maisha. Hiyo ndio maisha ya kibarua.
Panya imetusaidia vitu mob sana apart from kuua nini?
Sana.
Kuua panya.
Panya inaua panya.
Ile ni paka.
Ile ni paka.
Panya unajua ni iko na faida kubwa kushinda hata panya ina.
Paka haina faida.
Paka haina faida. Paka ni kitu inataka kukula tu.
Paka ina
Paka yenye iko na faida ni pusi.
Mi kwanza naogopa paka mbaya. Kuna siku rafiki yangu fulani anaitwa Oti. Oti sijui aliacha mlango wazi, kumbe paka ikakuja ikakula samaki yenye alikuwa anapika. Wacha Oti afunge mlango yeye na paka. Akaanza vita na paka. Sema mwanaume kupiga nduru.
Ai, ulisema alipiga pusi. Pusi.
Si tunasikia anaambia paka pole, yake sikukuwa serious. Sikukuwa serious, ilikuwa tu jokes. Tunashindwa nini mbaya?
Ulisema anapiga pusi, anapiga nduru.
Anapiga pusi, pusi anapiga nduru. Haki pole, pole, sikukuwa serious, ilikuwa tu jokes.
Si paka, alafu paka inakuanga si kila paka ni paka. Paka wengine ni binadamu.
Kumbe paka ilikuja venye alianza kuipiga, paka ikafura. Sasa ikaanza kumgwara ndani ya nyumba.
Anagwarwa kwa samaki yake.
Anagwara kwa samaki yake, ilibidi aingie ndani ya mattress.
Yaani paka inamwambia acha nikugware kwa bili yako. Aya, aya, Manoti bwana, hizi stori za kibarua zinatukumbusha mbali sana.
Sana.
Inatukumbusha mbali sana.
Kumbusha mbali.
Sasa inaitwa Story Mjengoni. Tutakuwa hapa every time, tutakuwa tunawaletea pale YouTube.
Tupige story hapa na mzee Manoti, tutakuwa na Odiwo pia sometimes. Tunapiga story hapa.
Wageni tofauti tofauti pia na wageni tofauti tofauti pia.
Watupigie story zao, hata mtu wa Mutura watatupigia story vile watu wa kibarua husumbua kwa Mutura.
Kweli kweli. Basi.
Na mbona Mutura siku hizi ati ukilipa mbao lazima ukatiwe nne?
Kwani imepanda bei?
Ati Mutura ni sitaki moja ni 5. Ukinunua ya mbao unakatiwa nne.
Unajua hiyo uchumi ya saizi imefanya sijaingia pale kwa mtura. Naonanga badala ya kwenda kubuy mtura ambao ninunue sukuma ya 10 bob na kitunguu ya 5 na nyanya ya 5, hiyo imenitosha sasa hapa na familia.
Unajua Mutura sasa ni nyama. Alafu kuna story ya Mutura tutapiga next time, watu wa Mutura. Unajua watu wa Mutura wanajifanyanga wajanja. Wao wenye unadhani wananunua hizi pilipili imeiva. Unadhani ni nyanya. Kumbe ni pilipili ndio mingi. Bwana unashindwa hii ni nyanya gani inawasha hivi. Habari ya jirani.
Habari ya jirani.
Sasa
Tunatengeneza ghorofa hapa.
tunajenga ghorofa. Jirani anacheka. Manoti, naona mvua ikikuja, acha tuende tudai pesa yetu kwa foma.
Wacha tuende. Forward.
Tunaambia na hao watu
Manze mu subscribe hii channel ni Ja Mjengo, Ja Mjengo.
Ja Mjengo, waambie wa subscribe pia Wasosi TV.
Hapo kwa Wasos TV pia. Manze mpaka next time, yani tunashukuru sana kwa time yenyu kukaa na sisi. Subscribe, mtupe support pia.
Mazee, tunafanya vitu safi safi kabisa.
Kabisa.
Na hata bado tunapiga picha na tunapiga hii msimu wa Christmas, mtupatie kazi.
Kabisa.
Tunapiga picha, ukiwa unataka kupigwa picha kwa sherehe mtuite. Mvua inakuja. Naweza tuende tu deal na landlord nimuulize mvua ndiyo ilijenga nyumba yangu ama ni yeye. Inanipiga kila siku na ananidai pesa.